Watu wanaoishi na ulemavu kutoka maeneo ya Kiwajani, Chichiresi na Matercare katika gatuzi la Isiolo wamepata msaada mkubwa baada ya Gavana Abdi Guyo kuwapatia viti vya magurudumu ili kuwezesha kuishi maisha bora licha ya changamoto wanazokumbana nazo.
Hakuna mwingine niko naye, ni mimi peke yangu. Hakuna mwingine hata wa kunisaidia. Ninasema asanti, asanti, mbarikiwe.
Nimehangaishwa ni hii ugonjwa kutoka tu 2020 na sikuwa naweza kutembea sana nyumbani. Kwa hivyo nimepata msaada wa kunisaidia niwe natoka nyumbani nikitembea na hii wheelchair. Nimesaidiwa ni bwana gavana.
Waliofaidika na msaada huo wakionyesha furaha na shukran, wakisema viti hivyo vya magurudumu vitawasaidia kwa kiasi kikubwa tu kuongeza uwezo wao wa kusafiri na kujitegemea.
Majina naitwa Justus Kraithe, a retired clinical officer. Nilionjeka ugonjwa wa stroke na nikapata chairman wa Tigania Bwana Kimathi akanitembelea nyumbani, akaniweka connection na kwa governor ya Isiolo Minister Guyo, akatupatia usaidizi wa hii baisikeli tuko nazo. Napeleka shukrani zako kwa chairman na bwana governor ule alitupatia msaada huyu. Mungu awabariki. Tungefurahia asaidie wale wengine wako na ulemavu katika kwa hii division na kwa Isiolo district, kama wale wako akipata kusikia awasaidie na majina yao akipate awasaidie. Mungu ampatie baraka na endelee na uongozi wake mzuri.
Naitwa Flora Monjaro. Hii kijana ni kijana wangu, tulipata accident, lakini siku ile niliongea na huyu sama ni wa vijana, akaniambia mami, nitakushughulikia, na nilishughulikia mzuri sana. Kama ni Watiani Isiolo. Naambia Mungu asanti, hata Mungu amuongeze nguvu nyingi apate kututafutia kitu ingine. Tupate hata Mungu ambariki. Abariki gavana yetu. Na nabebanga na mgongo, kamtokeza nje, kamrudisha tena kwa nyumba. Hata kienda haya ni mimi tu namtoa, hakuna mwingine niko naye, ni mimi peke yangu. Hakuna mwingine hata wa kunisaidia. Ninasema asanti, asanti, mbarikiwe. Nguvu Mungu alipea nguvu mingi sana kwa sababu ya nyinyi, kwa sababu saa hii ile usoka na soka siwezi soka tena, na sikuwa ikagari kampeleka nje, kamrudisha tena kwa nyumba.
Kwa majina naitwa Grace Kinoti. Nimesema asanti kwa hii msaada tulipata kwa Guyo. Ni tulisaidika sana kwa maana watoto yangu kila siku walikuwa wananibeba, wananitoa nje kutoka nikatwe hii mguu. Sasa hata mguu ukionekana nilisaidiwa naye nitafurahi kushinda saa hii. Lakini saa hii nimefurahi sana. Na nimesema asanti kwake hata mwaka 2027 tuko na yeye. Na tutampatia kura vile tulikuwa tunampatia. Na nimesema asante.
Msaada huo uliotolewa kupitia ofisi ya Gavana Abdi Guyo na ukabidhiwa kwa walengwa na viongozi mbalimbali akiwemo mwenyekiti wa jamii ya Tharaka Nithi Kaunti Isiolo Lenny Mwenda, mwenyekiti wa jamii ya Tigania Joseph Kimathi pamoja na kiongozi wa vijana Makena Fridah. Viongozi hao wakisifu hatua hiyo ya Gavana Guyo wakisema ni mfano bora ya uongozi unaogusa maisha ya watu, hasa wale ambao wanaishi na ulemavu na familia zinazowatunza.
Kwa majina naitwa Makena, kiongozi wa vijana wa Meru ambao wanaishi Isiolo County. Kwanza niseme ni furaha niko naye tele na shukrani mingi mbele ya Mungu na kwa kiongozi ambaye ameonelea ni vyema kukumbuka watu wetu ambao mara mingi hawakumbuki sababu ya zile challenges wako nazo. Huyu aliye mbele yangu hapa ni kijana mwenzangu msomi, alipata ajali 2023 na kutoka hiyo wakati hajaiweza kusimama ama atembee yeye mwenyewe ama kujifanyia kazi zake, ambayo imekuwa ni jukumu kubwa sana kwa familia yake, sana sana mama yake. Ameishi kumshughulikia na ni tatizo ambalo limeweza kutofautisha maisha ya familia yake, sababu huyu kijana hawezi simama mwenyewe, hawezi jifanyia anything yeye kivyake.
Leo tunashukuru gavana wetu wa Isiolo kwa kuonelea ni muhimu kukuja na initiative kama hii ya kutuletea wheelchair ambayo huyu kijana ataweza kutembea nayo na kujifanyia kazi zake. So Mungu akubariki Gavana wa Isiolo, na ikuwe mwito kwa wale viongozi wengine wote wakuje na roho ya utu kama hii ya kutaka kusaidiana, isikuwe ni kura tu wanakujanga kutuomba, ambayo tuko na uwezo na wereaza wakumbuki watu wetu ambao hawajiwezi.
Asante. Kwa majina naitwa Joseph Kimathi. Mimi ni chairman wa jamii ya Watigania wale wanaishi hapa Isiolo, na ninashukuru sana kwa sababu ya initiative ile our able Governor Excellency Abdi Guyo ameweza kusupport nayo hao watu wako mbele yetu hapa. Tuko na kijana huyu, ni kijana ameishi hapa Isiolo, aliweza kupata accident na akalemaa, na ndio maana unaona ako hivyo vile ako, lakini tunashukuru kwa sababu ameweza kupata hilo gurudumu la kutembea nalo, na tunashukuru kwa sababu ya hiyo. Huyu mama ako hapa mbele yetu pia aliweza kupata shida akakatwa mguu mwaka huu mwezi wa 5, na pia hata yeye amekuwa na hiyo shida na lakini ninashukuru kwa sababu leo ameweza kusaidika. Na pia kuna mzee wetu hapa Daktari Kiraithe, hata yeye aliweza kuparalyze na ameishi na shida kwa muda mrefu, lakini wakati aliweza kutufikia tuliweza kufanya mpango na pia hata yeye amepata kiti. So nataka kusema hivi, tuko na viongozi wengi sana hapa Isiolo, lakini hawaoni, hawakumbuki watu kama hawa. Lakini tunashukuru Mheshimiwa Gavana kwa sababu ameweza kuwakumbuka, na bado kama kuna mwingine ambaye ako huko nje ama amefichwa aweze kujitokeza na ama aweze kutoka alete majina zake ndio tuweze ku forward hata wao waweze kusaidika na mradi huu. Kwa hivyo kwa hayo machache, wacha tuseme asanti kwa sababu ni kazi nzuri na pia hata sisi tumeifurahia na tumeona ni kitu ambaye inasaidia wale watu ambaye wengi wamesahaulika katika jamii zetu.
Waliwahimiza wakazi wasiwafiche watu wenye ulemavu bali wawatoe hadharani ili waweze kupata msaada kama huo. Pia waliwataka viongozi wengine kuiga mfano wa Gavana Guyo badala ya kujihusisha na siasa.
Naitwa Lenny Mwenda, chairman wa jamii ya Tharaka Nithi, na siku ya leo kwa hakika tuko na furaha kwa His Excellency the Governor Abdi Guyo kwa kukumbuka hata walemavu, na tunamshukuru sana, ikiwa wito kwa viongozi wengine wakumbuke hata wale wajiwezi ndio waweze kusaidika. Na His Excellency, kile tu tutakuombea ni Mungu akubariki kwa sababu ya kazi ambayo unafanya na kukumbuka jamii. Wote ni Wameru wako hapa, na nasikia vibaya wakati watu wasema ati His Excellency hakumbuki jamii ya Wameru. Hao wote ni Wameru na waliweza kutufikia kama viongozi, tukafikia His Excellency the Governor, he has given the support na ameweza kuwatafutia hizi viti, na Mungu akubariki kwa maana ya kukumbuka wale wajiwezi. Na ningeomba ni wito kwa wale wengine wako nyumbani, maybe kuna mtu ako na mlemavu mahali au ametoka kabila fulani ama tabaka fulani, haweze kutokeza majina ndio waweze kusaidika, because wakifungua kwa nyumba hawatasaidika. Lakini siku ya leo hata kama hawa hawakuwa wanaweza kutoka nje, walikuwa wanabebwa, lakini saa hizi wakiwa wamepata kiti ya kukalia na kuweza kutembea naye, it's a blessing. So Governor, we are very humbled as a community. Thank you so much. May God bless you.
Msaada huo ni sehemu ya juhudi za Gavana Abdi Guyo za kuhakikisha watu wote wa Isiolo wakiwemo wenye ulemavu wanaishi maisha yenye heshima na fursa sawa.
Serikali yetu Isiolo County, nikishukuru sana mheshimiwa wetu Gavana Guyo kwa ile kazi nzuri ambayo nimeona leo amefanya, ndio matunda ya kwanza kuona tangu nimpe kura yangu kusaidia ndugu yangu na wheelchair siku ya leo, na nimeshukuru sana.
Na hii maneno tuliongea tu na chamani wetu wa Meru hapa wakiwa na mwenzake wale ambao ni viongozi wa Meru katika mji wetu wa Isiolo, na ninaona leo imezaa matunda kwa sababu washatusaidia ya kwamba huyu kijana wetu alikuwa na wheelchair lakini haikuwa inamsaidia sana. So hii naona itamsaidia kutoka na kuenda. Kwa hiyo Bwana Excellency Governor, tunashukuru kwa hii kazi nzuri ambayo umefanya.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.